Asante sana, asanteni sana wapendwa, ningependa niwakaribishe nyote katika jina la Yesu Kristo, nikiwa na imani kwamba kila mmoja wenu yuko salama. Siku ya leo tungependa kuwaletea kipindi cha maswali na majibu, maana ni kwa muda mrefu hatujakuwa na kipindi hiki. Muda mrefu umepita hatujakuwa na kipindi hiki cha maswali na majibu. Kwa hivyo ikaona ni vyema kwamba tuweze kuwa na kipindi hiki kwa masaa haya ili tukapate kusikia na kusemezana wote, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, Budha, Shinto, wote. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaingia kipindi cha maswali na majibu, na nina imani kwamba wapendwa, mko na maswali mengi ambayo labda mngependa kutuulizeni katika siku hii ya leo. Kwa hivyo ninachukua nafasi hii niwakaribishe nyote katika kipindi hiki cha maswali na majibu ambayo Mungu anatujalia kila wakati kuweza kuangalia. Historia ya dunia inafungwa taratibu, wapendwa, na hivyo basi inatulazimu watumishi wa Mungu kuwa macho na kuangalia na kujua ni wapi tupo, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo kabla hatujaendelea na mambo mengi, wacha nichukue nafasi hii niwakaribisheni na tuweze kuanza kwa maombi tunapoanza kipindi chetu. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya ukuu wa jina lako ambao umetujalia kila mmoja wetu. Tunapoingia katika kipindi hiki ambacho ni kwa muda mrefu hatujakuwa nacho cha maswali na majibu, tunakuomba Bwana upate kuwa pamoja nasi, tuongoze, tulinde. Zaidi ya yote Bwana, mpatie mtumishi ambaye anatazama sehemu mbalimbali usikivu mwema na kuweza kufuatilia ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, ni kipindi cha maswali na majibu. Lazima tuweze kuangalia na kufahamu na kujua Biblia inatuambia kitu gani. Hebu sikiliza andiko hili tunapoanza. Ni andiko nzuri tu ambalo maandiko yanatushauri katika Petro ni wa kwanza 3 na aya yake ni ya 15, inasema mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo maswali, tunaposema kwamba ni kipindi cha maswali, tunatimiza wajibu ambao Mungu ametupatia wa kuweza kujibu kila swali ambalo watumishi wa Mungu watakaotuuliza katika kipindi hiki. Maana Present Truth Loudcry Ministry imejitolea kwa ajili ya kuelimisha na kuhekimisha watu wapate kujua njia ya Mungu na kuweza kuifuatilia jinsi Mungu mwenyewe anavyopendelea. Ndio sababu siku ya leo, baada ya muda mrefu kuwepo viwanjani na kuhubiri kule nje, tumeonelea tena ni vyema kipindi hiki ili kwamba tukapate kusikiliza, maana labda kuna maswali ambao wewe mtazamaji umekuwa nao. Maswali ni mengi katika imani, ndio nikasema awe Muislamu, awe Shinto, awe nani, kipindi hiki ni kipindi chako. Uliza maswali ambayo utaona kwamba yataweza kusaidia na ataweza kuwa pamoja katika kukuelekeza katika njia ya kweli. Na ndio sababu unaona hapa kuko na vitabu vingi. Tuna vitabu kama hivi Waislamu, Asili ya Uongofu, kuna Qur'ani, kuna hadithi, vitabu ni vingi tu ambavyo viko hapa. Vitabu vya roho ya unabii, vitabu kama hivi tuko navyo ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuulizeni na kuyajibu maswali ambao watumishi mtakaotuuliza siku hii ya leo. Hivyo basi tumejiandaa vikamilifu, tumejiandaa vilivyo ili kuweza kulete majibu kwa maswali ambayo watumishi mtakaotuuliza jioni hii ya leo. Kwa hivyo kazi ni kwako. Tunaanza moja kwa moja kwa kusikiliza maswali ambayo watumishi ninaona mnatazama, Mtakuwa nayo ya kutuuliza swali lolote lile, usikuwe na wasiwasi, uliza swali lolote lile katika Biblia na katika roho ya unabii. Mtumishi anaitwa Peter Paul anauliza mko wapi wapendwa? Tuko tu, maana kwa sasa hatuko kiwanjani, hatuko viwanjani. Viwanjani tutaresume kuanzia kesho na siku ambazo zinakuja next week. Tutakuwa katika sehemu za Kenyatta Road kule ndio tutakao kuwa tukipeperusha ujumbe wa malaika watatu, maana pale marafiki zetu Waislamu walienda pale na kwa kweli walikorofisha sana pale stage inaitwa kwa Woria nafikiri. Sasa pale ndio tutakuwa tunapeperusha ujumbe wa malaika watatu katika maeneo haya kuonyesha watu wa sehemu ile vile ukweli uko katika Biblia na neno la Mungu. Na ndio sababu unaona Waislamu ujumbe wao uko very shallow, hauwezi ukaokoa mtu, ni ujumbe ambao uko hivi. Kwa hivyo wanapofika mahali wakipata watu wa Mungu hawajui maandiko vizuri, basi unapelekwa kushoto, kulia, katikati, basi unaambiwa tamka shahada na mara moja unakuwa ni Muislamu. Kwa hivyo kwa sasa Peter Paul hatuko viwanjani. Kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuondoka na kupeleka ujumbe. Kuanzia next week tutakuwa viwanjani kupeleka ujumbe Bwana Peter Paul. Lakini sasa ni kipindi cha maswali tu na kipindi cha majibu. Unajua kuna vitu vingi, maana vile nimezungumzia imenikumbusha jambo moja, maana tuko katika kipindi cha maswali na majibu. Ukiangalia katika sehemu ile ya mahali ambapo Waislamu wanapeleka ujumbe wao, hususan kama mahali ambapo tunaenda, watazungumza vitu vingi, lakini kuna mambo machache ambayo hawatazungumzia, na kwa sababu hiyo unapata kwamba huyu mtu amekuwa na hajaelewa vizuri. Na kabla sijazungumzia hilo jambo, wacha tunachukua mara moja swali ambalo limetoka kwa mtumishi J ya Solo. Ndio majina haya. J ya Solo, barikiwa sana ukiwa mahali popote ulipo. Sijajua ni Muislamu ama ni Mkristo huyu, lakini anauliza, mwalimu, nina swali. Je, Mkristo akibatizwa na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, kisha ageuke na kufuata njia zisizo sahihi, baadaye amrudie Yesu Kristo, atabatizwa tena ama itakuwaje? Joel kutoka Pipeline. Oh, J ya Solo ni Joel. Anauliza bwana huyu swali nzuri tu, na hili swali ni nzuri sana. Nasema Mkristo akibatizwa na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, kisha ageuke na kufuata njia zisizo sahihi, baadaye amrudie Yesu Kristo, atabatizwa tena ama itakuwaje? Kwa hiyo mtumishi huyu Joel anataka kujua, mtu alimpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na akabatizwa kwa maji mengi, kisha kwa njia moja ama nyingine akaanguka ama akarudi nyuma tena kwa muda, akaona wacha nimrudie Kristo, akaamua kurudi kwa Yesu Kristo. Huyo mtu atabatizwa tena ama itakuwaje? Ukweli wa mambo, huyo mtu ambaye alikuwa ametoka katika imani na akaenda nje, ina maana alikuwa kwa imani na akatoka nje. Huyu mtu anaporudi katika zizi la Bwana, ile inaitwa wapi Biblia? Wapi Biblia tusome, maana maswali ndio haya mazuri. Huyu mtu Bwana Joel alikuwa amemwamini Yesu na akaanguka ama akarudi nyuma, na sasa amemkubali Yesu, ndio aweze kuonyesha kwamba amemkubali Yesu kikamilifu na amemrudia. Ile commitment ya kuonyesha amerudi kwa Yesu ni ubatizo. Kwa sababu gani? Ubatizo ni kufia dhambi. Hebu sikiliza vile kitabu kinasema, J ya Solo ama Joel kutoka Pipeline, barikiwa sana. Unaposoma kitabu cha Wakolosai 2 kuanzia mstari wake ni wa 12, inasema hivi, mkazikwa pamoja naye. Au acha nianzie 11. Inasema hivi, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuua mwili yeye, kwa kuua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hivyo unapomrudia Yesu inamaanisha ama inaonyesha kwamba umekufa na umefufuka katika Kristo. Kwa hivyo kukufa, umeacha dhambi, umeacha dunia, umeacha mambo ambayo yamepita na ukaona wacha nimrudie Yesu. Kwa hivyo unathibitisha kwa kufa na kuzikwa na kufufuka naye kwa njia ya ubatizo. Ndio maana umeuliza hapo, atabatizwa tena? Kwa hivyo huyu ambaye ametoka katika imani na akaamua kurudi, ina maana alirudi kwa dhambi, na akiwa kwa dhambi anakufa. Anapokufa anazikwa, kuonyesha commitment yake kwa Yesu. Anakufa na anafufuliwa pamoja na Kristo kama kiumbe safi. Kwa hivyo unapobatizwa inamaanisha kwamba umeonyesha commitment yako kwa Yesu. Ndio sababu unaona ubatizo upo. Ubatizo uko kwa sababu gani? Ya kutuonyesha kwamba sisi tuko pamoja na Kristo. Kwa sababu gani? Sikiliza tena. Nasoma, haya ni maandiko ambayo nafikiri Bwana J. Solo mnayafahamu sana. 6:3 kitabu cha Warumi inasema aje? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo mtu anapotoka katika imani, anaporudi kwa Yesu, akibatizwa, anaonyesha kwamba ameifia dhambi, inaonyesha kwamba ameachana na dhambi. Kwa hivyo kuachana na dhambi, anakufa, anazikwa, anafufuka pamoja na Kristo. Na ndio sababu unaona rebaptism katika maandiko ipo, inakubalika. Kwa hivyo Bwana Joel, nafikiri nimejibu kwa ufupi. Labda kama kutakuwa na jambo lingine unaweza ukaongeza, nafasi ipo ya kuangalia, lakini rebaptism ipo. Hata unaposoma Matendo ya Mitume, tusome pale Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 inasema hivi, 19, Acts of the Apostle chapter 19 verses 1 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, hawa sasa ni wale watu walikuwa wamebatizwa mwanzo, walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hivyo ubatizo upo, rebaptism ipo na inakubalika kabisa. Bwana Joel kutoka Pipeline, nafikiri swali lako limeweza kujibika. Commitment yake kwa Yesu ni kubatizwa tena katika maji mengi. Kipindi cha maswali. Na unajua watu wengi, unajua tunapouliza maswali kama haya ama tunapojifundisha, tunasoma zaidi na kuelewa ukweli ambao Mungu ametuwekea katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo Bwana J Solo, nafikiri swali lako limejibiwa. Tunasubiri maswali kwa watumishi ambao wako. Nilikuwa nazungumzia hivi kabla J Solo hajalete swali. Unajua Waislamu wanapoenda kule nje wanaleta mafundisho, na mafundisho haya yanakuwa ni mafundisho mengine ambayo ni mapotovu na ni mafundisho ambayo hayasaidii watu. Lakini sasa unapoweka mafundisho, maana mara nyingi utaona wakienda kwa mkutano wanabeba Biblia tu na Qur'an. Bwana Kirui hizo. Sasa tuulize maswali ulizeni ili tuweze kuangalia. Naomba ufafanuzi zaidi wa tofauti ya Timotheo. Kwa hivyo ni kipindi cha kuuliza. Kwa hivyo kabla tujaingia, angalia, wanakuja na mafundisho ambayo watu wanaposikia wanaona mafundisho iko vipi? Maana wanabeba Qur'ani na wanabeba Biblia peke yake, hawabebi vitabu vingine. Lakini sasa unapoenda na vitabu vyao vya Waislamu, wanaanza kuwa na wasiwasi mwingi sana. Kwa sababu gani? Ujumbe utafahamika. Ndio sababu siku ya jana mtumishi akanitumia ujumbe, mtumishi ambaye tunahubiri naye sana, Bwana mbariki sana, akasema, akanitumia kwamba vile Waislamu wanasema kwamba ametukana Mtume Muhammad, kwamba Muhammad amesema Muhammad alizaliwa, yani alikuwa ni shetani. Na mwalimu hakusema hivyo. Kwa nini? Maana ukweli umeletwe, ukweli umedhihiri, ukweli umeonekana. Sasa wanaanza kusema, tutakupeleka polisi, basi tutakufunga, tutakufanya, tutafanya, vinakuwa vitisho. Lakini hiyo haitakuwa na jambo lolote la kusaidia. Kwa sababu gani? Kama ungeniuliza mimi, ile Mwalimu alisoma kitabu cha Waislamu ambacho kinasema Muhammad pia naye akizaliwa alikuwa na shetani, na kitabu kinasema hakuna mwanadamu anayezaliwa dunia hii shetani asikose kumgusa isipokuwa Yesu peke yake. Vitabu vya Waislamu vinasema Yesu, shetani alienda kwa Yesu akapata pazia. Kwa hivyo utapata kwamba kuna mambo mengi ambayo Waislamu wanafundisha, lakini utakapowapatia ya kweli wanasahau. Mfano, kama kuna Muislamu anasikiza, sikiliza jambo kama hii. Kama hii nasoma katika kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu, ukurasa wa 16. Usikilize Muislamu kama unaangalia. Alafu nikuulize, maana hii tukija nao viwanjani pia wanaanza kusema oh, wametukana. Usikilize, inasema lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake lililo tukufu sana, hakuna anayelijua, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam halijui jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu. Sasa wanapotuambia jina la Mwenyezi Mungu ni fulani fulani, nani aliwaambia? Maana hata Muhammad hajui. Ina maana kuna jambo jingine ambao Waislamu hawatuelezi. Sasa hii ambao wako nayo kumbe si Muhammad aliwaambia, maana Muhammad hata hajui jina la Mwenyezi Mungu. Nasema na Mwenyezi Mungu kaficha vitu hivi: Lailatul Qadri, sala tukufu ya katikati na sala tukufu ya Ijumaa. Sasa swali, hii sala tukufu ya katikati na jina la Mwenyezi Mungu ambalo halijulikani, hii sala tukufu ya katikati ni gani? Na nani amewahi swali hiyo sala tukufu ya katikati? Unaona maswali kama hayo itakuwa na uzito fulani, na ndio sababu tunasema lazima tuondoke tukaangalie na kuelewa watu vile wanavyosema. Sasa maana ni kipindi cha maswali na majibu, hiyo nimegusia tu kidogo. Kama kuna Muislamu basi anatazama, anaweza akatusaidia pia tukaangalia na kufahamu. Tukaangalia na kufahamu. Acha niangalie maswali yamekuja hapa. Nasema ya Matayo, si Matayo, anaitwa Baraka Dickson Kibuti. Baraka Dickson Kibuti. Na ni vizuri unaweka hapo kama wewe ni Mkristo ama ni Muislamu, ndio tunajua route ambayo tutapita. Maana ukiweka tu na unanyamaza hatuwezi tukajua. Ukiweka Mkristo ama Muislamu tutafahamu vizuri. Baraka Dickson Kibuti anasema naomba ufafanuzi zaidi wa tofauti ya Timotheo wa kwanza 3:3. Timotheo wa kwanza 3:3 nasema aje? Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Nimesoma Timotheo wa kwanza 3:3. Haya, tunaenda Timotheo wa pili 3:3:8. 3:8 nasema, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibikiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Bwana na Baraka Dickson, ingekuwa wazi tujue we ni wa dini gani ndio tujue, maana hapa ninaanza kuona mahali unaelekea. Sasa tuweke wazi we ni wa dini gani, alafu tuanze kuchambua vizuri. Timotheo wa kwanza 3:3, Timotheo wa pili 3:8. Maana wengine wanakuja wanajificha pale, kumbe ni Waislamu. Haya, Wambuga Cynthia, Warumi gani mwalimu? Warumi gani? Warumi. Oh, Warumi tuliosoma ni 6:3. Barikiwa Wambuga. Hapo kwa ubatizo ni Warumi 6:3 ndio tumesoma. Solo nimelipata. Barikiwa sana Joel Israel Laiza. Yohana alibatiza ubatizo gani na kwa nini walibatizwa tena wakati wakishabatizwa? Na katika Galatia anasema ubatizo ni mmoja, mbona amebatizwa tena? Si Galatia, ni katika Waefeso. Bwana Israel Laiza, katika Waefeso, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ni Waefeso 4 kuanzia 4. Kwa hivyo anauliza Yohana alibatiza ubatizo gani? Na tumesoma hapa tukaona 19 inasema 19, 19:4 Matendo ya Mitume Israel. Kupitia Matendo ya Mitume 19 4 inasema, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Kwa hivyo Paulo, Bwana Yohana Israel, Paulo alibatiza ubatizo wa toba wa muamini yule atakaye kuja nyuma yake. Ndio sababu umeuliza Yohana alibatiza ubatizo gani? Ubatizo wa toba, akiwaita watu waamini Yesu atakaye kuja nyuma yake. Na kwa nini walibatizwa tena wakati wakishabatizwa? Andiko limesema ni kwa sababu hata Paulo aliuliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia hatujasikia, hata kusikia hatujasikia. Kwa hivyo wakabatizwa tena. Kwa sababu gani? Hawakusikia Roho Mtakatifu. Ndio sababu wakabatizwa tena. Inaitwa rebaptism. Shadrach Abaja. Shadrach Abaja anauliza hivi, ubatizo ni kupitia utatu ama? Watu wana maswali huku nyuma. Ubatizo ni kupitia utatu ama? Sasa ungetueleza vizuri unamaanisha kitu gani? Maana mimi naelewa maandiko yanasema, Yesu anasema wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo tu, ubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Si tusome Mathayo. Mathayo. Mathayo akasema hivi, Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo ubatizo ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu ambao wameingiwa sijui na kitu gani, ambao sasa wanaanza kugeuza na kusema andiko hili halikupaswa kuwepo, ni andiko liliongezwa na Majesuit. Hawa ni watu ambao kidogo ukisoma Timotheo wa kwanza 3:8 ambao rafiki yetu alitupatia, ni watu ambao wamepungukiwa na akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu akijashikana na wao vile wanavyoamini, basi wanasema hiyo iliongezwa. Sasa itaongezwa aje? Yesu amesema endeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inapokauka hivyo wanasema hapana, haikuwa hivyo, ilibidi ikue hivi vingine. Sasa unaona wanakuwa kidogo hapo kuna Kiswahili ama kuna kizungumkuti. Isaac Kawale, asifiwe Kristo. Nina swali. Waislamu waabudu mbalimbali kwa mjengo mmoja, wakiwemo wanaume na wake sehemu tofauti. Je, kwa Biblia mbona Wakristo tuabudu pamoja? Je, Biblia inalipokeaje swala hilo? Je, hatufanyi makosa kuabudu pamoja? Isaac Kawale, hatufanyi makosa. Kwa sababu gani? Katika Biblia Wagalatia 3 tunaanza mstari wa 27 inasema hivi: maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo unapobatizwa katika Yesu, unapobatizwa katika kanisa, katika imani ya kweli ya Biblia, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, ukibatizwa, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mtumwa, hakuna aliye huru, hakuna Myahudi wala Myunani. Sote tumekuwa Wakristo, wana wa Mungu. Ndio sababu Waislamu wanafanya hivyo, ni kwa sababu Waislamu wanawadhalilisha wanawake. Na hilo tunapozungumza hivyo, Waislamu wengi wanasema hapana, Waislamu ndio wanapenda wanawake. Mfano, leo hii Bwana Isa Kawale, leo umepatikana ukiiba, na unapopatikana mimi nikakuona, nikapeleka ushahidi kwamba nimemwona Isa Kawale akiiba, ushahidi wangu utakubaliwa. Lakini mwanamke, hiyo ni katika Uislamu, mwanamke akikuona unaiba na akapeleka ushahidi akisema Nilimwona Kawale akiiba, huo ushahidi ukubaliki. Kwa nini? Eti mwanamke ni nusu. Kwa hivyo ndio wewe utoshee, lazima kuwe wanawake wawili. Ushuhuda wa wanawake wawili unahesabika kwamba ni ushuhuda wa mtu mmoja. Ina maana wamepungukiwa. Unaona? Wamepungukiwa. Lakini ukiwa katika Yesu, maandiko anasema unapobatizwa katika Kristo hakuna mwanaume wala mwanamke. Ndio sababu ibada inafanyika, kwa sababu ni ibada ya uwazi. Lakini katika msikiti, unapoenda katika msikiti, hata wakati imamu anasema Allahu Akbar, akimaliza ile akisema wala dhalin, wengine wakisema amin, wanawake hawaongei. Angalia vile wamedhalilishwa, wanawake hawaongei, eti ile sauti yao itachanganya imamu, sijui itafanya namna gani, sijui itamkosesha imamu. Hawaongei wanawake, wanabaki kukimya kule. Ndio sababu wanaweka kwenye maneti, wanabaki wamekaa huko, wametulia huko. Kwa hivyo sisi katika Biblia imetuambia wazi, hakuna mtu mume wala hakuna mtu mke, wote ni kitu kimoja. Nafikiri umeweza kuelewa. Bwana Isaac Kawale. Wanaswali katika mjengo mmoja, ni sawa sawa. Haya, Wabuga Cynthia, asante sana. Barikiwa sana Cynthia, barikiwa sana. Tunakuja kwa Israel Laiza. Israel, na hii swala limesumbua watu sana. Inasema, mbona kwenye utatu hujajibu mchungaji? Nimekujibu nikakwambia andiko linasema Mathayo 28 kuanzia 19. Anasema muwabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Biblia. Sasa labda kama uko na swali lingine ama jibu lingine la kando utupatie, lakini nimekujibu kulingana na Biblia. Go ye therefore, wabatizeni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mbona hapa kwenye utatu hujajibu mchungaji? Kuna utata kwenye ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu ametuambia tubatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wale wanafunzi hawajabatiza hata mtu mmoja kwa njia hiyo, ila kote katika Biblia walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Lipi ni sahihi? Unaweza tupatia sehemu nyingine kando na Matendo ya Mitume, maana Matendo ya Mitume ndio sababu, ndio mahali najua huwa wanakimbilia, watu wakimbilia. Lakini unaweza Filipo, Matendo ya Mitume, kuanzia Matendo ya Mitume nafikiri ni 9 ile. Filipo anapombatiza yule towashi, alibatiza kwa jina gani? Wacha tufike hapo. Matendo ya Mitume ndio ujue watu wamekoseshwa katika hoja hii. Inasema aje? Matendo ya Mitume iko wapi? 8 kuanzia 35, kuanzia 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Wapi alibatizwa kwa jina la Yesu? Unajua ni sehemu moja. Lazima uangalie Biblia yote vile inavyozungumza. Maana ukisoma Biblia kwa context yake hautakuwa na shida, Bwana Israel Laisa, hautakuwa na shida. Ukisoma Biblia kwa context, into context vile inavyozungumza, hautakuwa na shida. Maana unajua anasema, hata ukiona vile umesema eti wanafunzi, lakini wanafunzi wa Yesu hawajambatiza hata mtu mmoja kwa njia hiyo, ila kote katika Biblia walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sehemu wapi walibatiza? Wapi? Nimekutolea moja. Filipo anapombatiza the Ethiopian eunuch, hatujaambiwa alibatiza kwa jina gani? Hatujaambiwa. Sasa wewe ulijuaje alibatiza kwa jina la Yesu? Ulijuaje? Ndio nikasema ukisoma Biblia na uache Biblia yenyewe jitafsiri, then you read into context, hauwezi kuwa na shida. Hauwezi kamwe. Ndio sababu unaona wale ambao wamekuja na hii hoja na kuisambaza katika dunia, hata kueleza kwenyewe inakuwa na shida. Inakuwa na shida. Kwa hivyo unaona umeleta hiyo, lakini nimekuuliza swali lingine. Filipo anapombatiza yule Ethiopian eunuch, alimbatiza kwa jina la nani? Hapo Israel Leisa. Unaweza ukatueleza kwa hiyo. Francis Makura. Je, kuna mahali Ellen G. White amesema Biblia iliongezwa? Labda utupatie. Labda utupatie. Kuna mahali Ellen White anasema Biblia iliongezwa? Sasa Bwana Mankura utusaidie hapo tuweze kuelewa. Kuna mahali popote ambapo Ellen White anasema Biblia iliongezwa? Utupatie hiyo. Lakini mahali ambapo naona ni katika Early Writings. Early Writings. Nafikiri umeiona vizuri. Early Writings page 220 paragraph 2 inasema hivi, na nataka usikilize vizuri sana, maana andiko hili watu wanalitumia vibaya. Andiko hili nataka mimi nalisoma na sitaongeza chochote, hata nitaliacha vile lilivyo, maana lenyewe linajitosheleza. Inasema, samahani, I saw that God had especially guarded the Bible. I saw that God had especially guarded the Bible. Yet, when copies of it were few, learned men had in some instances changed the words, thinking that they were making it more plain, when in reality they were mystifying that which was plain by causing it to lean to their established views, which were governed by tradition. But I saw that the Word of God as a whole is a perfect chain, one portion linking into and explaining another. True seekers for the truth need not to err. For not only is the word of God plain and simple in declaring the way of life, but the Holy Spirit is given as a guide in understanding the way to life therein revealed. Early Writings, page 220, paragraph 2. Nimesema naisoma tu na sifafanui, wewe mwenyewe usikilize vile imeenda. Kwa hivyo labda kukuwe na hoja nyingine ambayo iko kule. Francis Mankura, barikiwa sana. Shadrack Abaja anasema andiko gani inasema kabla ya ubatizo lazima ukule kiapo? Mimi sijaona hilo andiko. Mimi sijaona. So sasa hiyo andiko sijui nitajitoa wapi. Mankura, si Mankura, Shadrack Abaja anauliza andiko gani inasema kabla ya ubatizo lazima ukule kiapo, zile 10 za SDA. Sasa Abaja, wewe ni wa kanisa gani? Tuweke sawa. Wewe ni wa kanisa gani? Maana vile umesema andiko gani nasema kabla ya ubatizo lazima ukule kiapo, mimi sijaona. Na ukaongeza zile 10 za SDA. Sasa hata wewe unaweza kutuambia sijui ni 10 ama ni ngapi. Unaweza kutuambia na wewe Shadrack Abaja, tuweke sawa. Wewe ni wa kanisa gani? Israel Laisa. Watu leo wamemoka na maswali. Unaona tumekuwa kule nje hatujapotea. Tumekuwa kwa kazi ya Mungu kule nje kupeana ujumbe. Kumbe watu walikuwa na maswali. Ndio maana tukatenga kipindi hiki. Huenda leo na kesho Mungu akitujalia tutakuwa na kipindi hiki cha maswali na majibu. Maswali yote yatakuwa yanahitajika. Anasema mchungaji, umetoka kusoma hapo Matendo 19:1 kuwa amewabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Pia Matendo 2:38 wamebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huo ni ushahidi wa waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Au labda uniambie hilo jina la Baba na Mwana ni lipi, nikabatizwe kwa hilo jina alilolitaka Yesu. Kwa hivyo sasa hata wewe unaona hapa chini unasema au labda uniambie hilo jina la Baba na Mwana ni lipi, nikabatizwe kwa hilo jina alilotaka Yesu. Yesu amesema namna gani? Bwana Israel Leisa, nataka utuwekee tu hapo. Yesu ameagiza wanafunzi wake akiwaambia wabatize aje? Yesu amewaagiza watumishi wake, wanafunzi wake, akiwaambia, samahani niwashe taa niongeze mwangaza hapa. Yesu amewaambia Unaweza kutuambia Yesu katika Great Commission wakati anawatuma wanafunzi wake, Yesu aliambia watu wanafunzi wake wabatize aje? Israel Laisa, nafikiri nimekurudishia swali hilo. Yesu aliambia wanafunzi wake wabatize kwa njia gani? Kwa jina gani? Kivipi? Hiyo sasa ni swali ili tusikuwe tunang'ang'ana katika mambo mengi. Yesu aliambia wanafunzi wake wabatizwe kwa jina gani? Matendo. Soma Matendo 2:38 na usikilize vizuri vile Biblia inasema. Wacha tuanzie 37. Israel Laisa, tunasubiri. Yesu aliambia wanafunzi wake wabatize kwa jina gani? Tunaanza Matendo ya Mitume 2 kuanzia 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa nini anasisitiza kwa jina lake Yesu Kristo? Maana walikuwa wamekataa Yesu Kristo, ndio sababu anawaambia tubuni mukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa sababu walikuwa wamemkataa Yesu Kristo. Ndio sababu anasema tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ya pili hiyo, Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo unaona Baba yuko pale, Roho Mtakatifu yuko pale na Yesu yuko pale. Kwa hivyo haiwezi kapingika, haiwezi kapingika. Mkabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini nasisitiza kwa jina la Yesu? Maana walikuwa wamemkataa Yesu Kristo. Ndio Yesu anasema kila mmoja mbatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, hiyo ni Mwana, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametajwa. Kwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa kwa Bwana Mungu wenu. Baba yuko pale. Kwa hivyo inabaki imekauka vile. Barikiwa sana mtumishi Justin Mweta, barikiwa sana. Francis Mankura. Je, anauliza Mankura, je, Trinity, anauliza je, Trinity ni biblical? Trinity, anauliza Trinity ni biblical? Mimi sijaona mahali Biblia imetaja Trinity, sijaona. Mimi sijaona kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona any single verse ambayo imetaja Trinity, sijaona. Ile iko katika Biblia inaitwa Godhead. Godhead ama uungu. Godhead ndio imetajwa katika maandiko. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 28 iko pale. Okay, yani Godhead inapatikana katika Biblia, lakini Trinity mimi sijaiona katika Biblia, sijaiona. Trinity ambayo Catholic wanatumia mimi sijaiona, ambao wanasema yule mmoja ndiye Baba na huyo mmoja ndiye Mwana na huyo mmoja ndiye Roho Mtakatifu. Hiyo sijaona kwa Biblia, sijaona. Yenye nimeona kwa Biblia Bwana Francis Mankura ni Godhead. Godhead. Sasa Mankura utatuweka sawa kama wewe ni wa imani gani ndio tuingie, maana sitaki kuingia saa hii kabla sijajua wewe ni wa imani gani. Francis Mankura ni, I believe you are a Christian, lakini denomination gani? Maana usije kuwa PAG nikakutolea vitu ambao hutaelewa. Sasa itakuwa ni vizuri tujue, alafu tuingie katika sehemu ya pili ile ingine. Chris Makoha, mtumishi huyu ni wa kule Salga kama sijakosea. Mtumishi Salga anafanya kazi kubwa kule ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Na anauliza hivi Chris Makoha, ubatizo ni kwa jina moja tu, hayo mengine maoni yako. Swali, ubatizo ni tendo au la? Sasa wewe umesema Chris Makoha, na ni mtumishi huyo anahubiri kule, anasema ubatizo ni kwa jina moja tu, hayo mengine maoni yako. Swali, kama ni maoni yangu, ni maoni yangu ama ni ya Yesu? Yesu anasema aje? Mathayo 28. Wewe umesema ni maoni yangu. Yesu anasema hapa, sasa utatusaidia.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nasoma Mathayo 28 kuanzia 18 mpaka 20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ni maoni yangu kivipi, Bwana Chris Makoha? Ni maoni yangu kivipi? Barikiwa sana mtumishi. Tukubali Biblia vile inasema, tusiongeze mambo yetu, tukubali vile Biblia inavyosema. Biblia inasema, tena ni Yesu mwenyewe anazungumza, anasema endeni ulimwenguni kote mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ni Yesu anazungumza. Haya. Israel Laiza amerudi anasema aliwaambia wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aha. Na acha nilikuwa naiweka kubwa. Aliwaambia wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tunajua Baba sio jina, Mwana sio jina, lakini Yesu alitaka jina. Baba ni cheo, kila mwenye mtoto anaweza kuwa nacho. Mwana ni cheo tu, kila mtu aliyezaliwa ni mwana, lakini hao wote wana majina yao. Yesu aliposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alitaka ulijue kwanza hilo jina la Baba na Mwana ndio ukabatizwe kwalo. Petro katika Matendo 2:38 alifafanua ubatizo huo. Hayo ndiyo maoni yangu kuhusu Biblia. Oh, ni maoni yako. Maoni yako inakubalika, maoni ni sawa, lakini tunaangalia Biblia. Hiyo umesema vizuri, ni maoni yako, lakini Biblia inasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Biblia imekaa hivyo. Maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze. Kwa hivyo siwezi nikaongeza wala nikapunguza, nabaki tu ikiwa hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, umesema vizuri, ni maoni yako. Barikiwa sana Bwana Israel Lisa. Malenga wa Bagamoyo, barikiwa sana. Anasema si lazima neno Trinity liwe limeandikwa kwa Biblia. Muhimu ni hilo fundisho liwe katika Biblia. Hata jina Bible haliko katika Biblia. Barikiwa sana. Ndio nikasema the concept iko, but the word Trinity haiko. But the concept tunaipata katika Biblia. Ndio nikasema ile inapatikana katika Biblia ni uungu, the Godhead. Hiyo ndio inapatikana katika Biblia. Malenga wa Bagamoyo, barikiwa sana kwa kufafanua jambo hilo vizuri. Christopher Okech, Steven Kasina, hapo ni ukweli. Chris Makoha awache ubishi. Waangalie tu Biblia vile inazungumza ndio tutaangalia. Francis Mankura, barikiwa sana, umerudi, napenda sana katika jina la Yesu Kristo. Mankura anasema na mbona Trinity ni mojawapo ya msingi wa SDA if it's not biblical? Kivipi? Fafanua. Maana mimi nafahamu Biblia na roho ya unabii. Biblia na roho ya unabii inataja, inasema namna gani? Godhead. Now, Godhead ni nini? Ndio kitu labda ungetueleza. Godhead ni nini? Maana roho ya unabii, sisi tunatambua Biblia na tunatambua roho ya unabii. Inasema aje vile roho ya nabii inavyofundisha? Ukisoma kitabu kinaita Manuscript Releases 145, hiyo ni ya 1901, anasema The Eternal Heavenly Dignitaries. Hii ni kitabu ya roho nabii, Manuscript Releases 145 1901. Ama unaweza kupata tena katika kitabu kinaitwa Evangelism page 616 paragraph 4. Inasema the eternal heavenly dignitaries, God and Christ and the Holy Spirit, aiming them, the disciples, with more than mortal energy, would advance with them to the work and convenience the world of sin. Hiyo ni kitabu kimoja ambacho unaweza ukapata na ukafahamu tu. Inasema hivi, ukisoma Testimonies, Special Testimonies, Series B number 7 page 51 mwaka wa 1905, ama unaweza pata pia kwa Evangelism 617 paragraph 3 inasema we are to cooperate with the three highest powers in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost. And these powers will work through us, making us workers together with God. Narudia tena. We are to cooperate with the three highest powers in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost. And these powers will work through us, making us workers together with God. Special Testimonies, Series B, number 7, page 51, 1905. Ama Evangelism 617, paragraph 3. Kwa hivyo kuna mambo ambayo huwezi ukabishana nayo vile alivyo, basi sisi tunayaacha tu vile alivyo na ituweke wazi na ituweke sawa vile Mungu ameamua ikue katika maandiko yake matakatifu. Nafikiri nimeenda vizuri, nimeenda vizuri Bwana Malenga, si lazima Mankura. Kwa hivyo Biblia haijataja Trinity but Godhead iko pale. Chris Makoha anasema, Bwana mtumishi, naomba unijibu, ubatizo ni tendo au la? Sio ubatizo ni tendo. Kwanza ni tendo, maana unazamishwa ndani ya maji, hicho ni kitendo. Lakini inaashiria kitu gani? Tulishasoma katika Wakolosai ikasema ubatizo inaashiria umekufa na kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Nafikiri nimejibu short and clear. Kwanza ni kitendo, maana unazamishwa ndani ya maji, hicho ni kitendo. Lakini hicho akimalizi, maana hata mimi nikikuchukua sahi nikuweke tu kwa maji, nitasema nimekubatiza, si nimekutumbukiza tu kwa maji. Lakini unapowekwa hivyo, unakuwa na nini kwa moyo wako? Unakufa, unazikwa, unafuka pamoja na Kristo. Hiyo inakuwa imekamilika. Bwana Chris Makoha, labda kukuwe na tafsiri nyingine. Hidaya Channels. Hidaya Channels anasema YouTube is not even biblical. It has an origin from paganism. Tusonge mbele kaka. Bwana nakuambia umelete hoja kali sana. YouTube is not even biblical. It has an origin from paganism. Tusonge mbele kaka. Barikiwa sana bwana Hidaya Channels. Barikiwa sana. Francis Mankura anasema Holy Spirit. Oh. Holy Spirit ni nafsi inayojitegemea kama vile Baba na Mwana. Ehe. Anauliza Holy Spirit ni nafsi inayojitegemea kama vile Baba na Mwana. Holy Spirit ni nafsi inayojitegemea kama vile Baba na Mwana. Inasema hivi, tunaingia katika kuangalia ukweli wa maandiko vile unavyozungumza. Ukweli wa maandiko vile unavyozungumza. Nauliza nauliza, nataka tufike tu pale vizuri. Nasoma kitabu kinaitwa Acts of the Apostles page 52 paragraph 1 na paragraph 2. Inasema hivi, sikilize mwenye umeuliza. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Men having fanciful views may bring together passages of scripture and put human construction on them. But the acceptance of these views will not strengthen the church. Regarding such mysteries, which are too deep for human understanding, silence is golden. Sasa swali lako mahali linakuja na jibu lake ndio hili. Paragraph inayofuata inasema aje? The office of the Holy Spirit is distinctly specified in the words of Christ. When he is come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. It is the Holy Spirit that convicts of sin. If the sinners respond to the quickening influence of the Spirit, he will be brought to repentance and aroused to the importance of obeying the divine requirements. Kwa hivyo iko wazi, The office of the Holy Spirit is distinctly, iko kando kabisa. Najua kuna mambo vile yatakuja tutayasikia tu polepole tu, lakini hata tunaposoma kitabu kinaitwa CH page 222 paragraph 1 inasema the Godhead was stirred with pity for the race, and the Father, the Son and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. Kwa hivyo Father, Son and the Holy Spirit are distinct personality, distinct personality. Sio vile wengine wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni influence kutoka kwa Baba na kwa Mwana. Hapana. Wengine wanafundisha wanasema Holy Spirit ni Yesu tu alienda na akarudi. That's not biblical. Hata kwa Roho Nabii hakuna vitu kama hiyo. Kwa hivyo nasema the Godhead was stirred with pity for the race, and the Father, the Son and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. In order fully to carry out this plan, it was decided that Christ, the only begotten Son of God, should give himself an offering for sin. Kwa hivyo ofisi ama the Holy Spirit is a distinct personality. Hiyo iko nafikiri imeweza kueleweka hivyo. Nani alikuwa ameuliza hii? Francis Mankura, nafikiri umeweza kuelewa. Hidaya Channels, Trinity is not biblical. Na nimesema Trinity haijaandikwa kwa Biblia. Sijaona mahali imeandikwa. Hidaya Channels, Trinity is not biblical. It has an origin from paganism. Sisi tunajua ile ambayo iko kwa Biblia ni the word ama maneno ambayo yametumika pale, uungu ama kitu kinaitwa Godhead, ndio tumezungumzia na iko pale. Na Godhead, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio Godhead ambayo iko katika maandiko matakatifu. Nafikiri tutachukua swali la mwisho, maana muda wetu nao ndio hivyo umetupa kisogo, ili tuweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia na kuendelea siku ya kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Kipindi kimekuwa kizuri, tumeshukuru Mungu sana. Nafikiri nasubiri swali la mwisho tu, alafu niweze kufungasha virago tuweze kukutana siku ya kesho panapo majaliwa. Kesho bado tutaendelea na kipindi kama hiki cha maswali na majibu, maswali na majibu vile Mungu atakavyotujalia. Basi naona hakuna swali lingine linakuja. Naona watumishi wa Mungu wamesha ridhika na maswali. Basi naomba tuombe, alafu tuweze kukutana kesho. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi kifupi cha maswali na majibu. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutuongoza na kwa kuweza kutujibu kulingana na mapenzi yako. Tunakuomba Bwana, tunapofungasha virago masaa haya, uweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Tupe usiku mwema. Ikikupendeza tukutane kesho kwa kipindi kama hiki. Sifa na shukrani zitakurudia. Mapenzi yako atimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Barikiwe.